Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumanne tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili iliyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya ya 57 mpaka ya 66. Tusikilize somo lenyewe. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemuongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumuita. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao, na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima milima ya Uyahudi. Na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Neno la Bwana. Wapendwa, somo letu linatueleza kuzaliwa kwa yule ambaye Bwana Yesu anasema juu yake, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Amini nawaambia, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 9 na ya 11. Mtoto huyu ni zawadi kama jina lake lilivyo, Yohana. Zawadi kwa wazazi wake na kwa ulimwengu mzima. Ni zawadi kwa wazazi ambao walikuwa wazee na hawakuwa tena na matumaini ya kupata mtoto. Zakaria alimwambia malaika aliyemwambia kuwa Elizabeti mkewe atazaa mtoto, mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Luka sura ya kwanza ya 18. Na Elizabeti alipochukua mimba, Injili inatuambia kuwa alitawa miezi 5 akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Luka sura ya kwanza ya 24 na 25. Yohana lakini Hakuwa zawadi kwa wazazi wake tu, bali ni kwa binadamu wote. Yeye ambaye amezaliwa na wazazi wazee wanaowakilisha Agano la Kale, ameteuliwa kuwa mtangulizi wa mwanzilishi wa Agano Jipya na la milele. Alitangazwa kuwa nabii kabla hajazaliwa. Injili inatuambia atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake. Luka sura ya 1 ya 17. Na baba yake ambaye alikuwa amefanywa bubu na malaika kwa kutokuamini kwake, Yohana alipozaliwa na akaweka wazi kwa maandishi kuwa mtoto jina lake ni Yohane, alifunguliwa ububu wake, ikiwa ni kuashiria unabii mpya ambao utatanguliwa na sauti iliayo jangwani, yaani Yohana. Yohana ni mkuu kuliko nabii yeyote. Anasimama kati ya Agano la Kale na Jipya. Yeye ni zawadi. Kama alivyokuwa Yohane, ndivyo alivyo kila mtoto azaliwaye katika familia. Yeye ni zawadi ya Mungu kwa wazazi, na kama zawadi lazima apokelewe kwa moyo wa shukurani kwa Mungu. Si zawadi kwa familia moja tu, bali ni zawadi kwa jumuiya ya watu, kwa kuwa wazazi na jumuiya hawajui atakavyokuwa akikua, hivyo wana wajibu wa kumlea kwa jinsi ya kumsaidia kufikia mipango ya Mungu aliyomwekea. Mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Hili ni swali linalomhusu kila mtoto. Hivyo kila mtoto apokelewe kwa moyo wa shukrani na alelewe inavyostahili mtoto huyo ambaye ni zawadi ya Mungu kwa wazazi na kwa jumuiya nzima. Na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.